Kwa jina naitwa Saidi Ahmed Bwanga, katibu siasa, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Shinyanga mjini. Kwa kweli kama tulivyoanza mchakato wetu wa kuwanadi na kuwatambulisha katika makata waheshimiwa waliotia nia ubunge pamoja na udiwani, tulianza tarehe 30 mwezi wa 7 na tumehitimisha leo tarehe 3 mwezi wa 8 kwa kupeleka katika kata zote 17 za wilaya Shinyanga mjini. Na kila kata tulikuwa tumekwenda tunamsimamisha kuanzia na diwani mmoja mmoja, anajieleza diwani, kila mmoja anajieleza katika nafasi yake kwa wananchi. Tulikuwa tunawapa dakika 5 5 kila mmoja, na tulikuwa tunaruhusu maswali yasiyozidi matatu, na kila mmoja alijieleza kwa wananchi. Baadaye tukawaachia wananchi kazi ya kesho kuamua wenyewe ni nani atawakilisha chama chetu cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu unaokuja mbele yetu. Kura za maoni ninavyoambia ni kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali, ni kwamba chama chetu sasa hivi hatushindani sisi. Hapa tunapangana ni nani atakayeweza kuwa mwakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani na ubunge. Kwa hiyo ninawaambia wale wote, kwanza nikianzia na wale waliogombea, naamua wawe huru na wawe na haki. Yoyote ambaye atachaguliwa au ataonekana amepita kwa kura nyingi zimezidi pale, basi asiwe na ni mchakato tu, sio kwamba eti tayari ndio amekushapita. Bado tutapita na kuna vikao husika vitaanza ngazi nyingine tena, na mpaka tutafika kule tutarudishiwa tena jina moja ambalo ndio hilo litakuwa linapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wa kupiga kura tumejipangia muda wetu, kuna muda kamili kuanzia saa 4 kamili na wote watakuwa ukumbini pale. Kuanzia madiwani tutafika pale, wataanza kupiga kura watu moja kwa moja. Tunapiga kura kwenye kata zetu, tunapiga kura kata kwa kata. Pale ukishapiga moja kwa moja unaruhusiwa kuondoka pale, tutaacha kila mmoja atakuwa ameleta mawakala wake. Kwa hiyo majibu yote utayapata kupitia kwa mawakala. Sasa muda wa kuhesabu kura unategemea na kura zenyewe tutamaliza kupiga saa ngapi, kwa sababu tunaanza saa 4 na kituo mpaka saa 10. Ninasema kila yoyote baada ya kupiga kura, kila mwanachama atatakiwa aondoke katika eneo lile, waache hiyo kazi nyingine ya kuhesabu kura, watashughulikia mawakala, kwa sababu kila mgombea ana wakala wake. Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni mkutano wa Chama cha Mapinduzi, tumeambiwa tuvae sare, ila shinikizo la kwamba angalizo tumewapa, huruhusiwi kuvaa nembo ya mgombea yoyote, mtiania yoyote zaidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, manake tayari ameshapita moja kwa moja. Lakini hao wengine wote kuanzia diwani na mbunge utakiwe kuvaa nembo yake yote katika siku ya kesho. Upande wa zoezi la kampeni, ningependa niwajulishe rasmi kwamba kampeni tumehitimisha leo hii saa 12 jioni. Kwa hiyo kesho ni siku ya kupiga kura na wala hakuna tena kampeni, na hatutaruhusu mtu yoyote kufanya kampeni katika siku ya kesho. Zoezi lote la kampeni limeishia leo, na wote watakaobainika wameendelea na kampeni itakuwa wamekiuka sheria na taratibu zetu. Vikao husika vipo, tutajadili na tutachukua hatua za kisheria kama tulivyojipangia. Kwa kweli jambo la msingi ni kwamba wananchi wote na wapenzi wanachama na Chama cha Mapinduzi, naomba tuwe watulivu, tuache jazba, kwa sababu hapa hatushindani tu, ila tunateuana. Yoyote atakayebarikiwa na uongozi unatoka kwa Mungu. Yoyote kesho atakayeongoza, hii ni kuongoza tu kwa hatua ya pili, lakini tusiwe kwamba tukachukua ndio tayari amekushapita. Lazima tumuunge mkono na tukubali matokeo. Wagombea majina yaliyorudi, kwanza kabisa tulikuwa na Paulo Joseph Blandi, alafu tunaye Hosea Musa Karume, 3 Abubakar Gula Mahfidhi Mukadamu, 4 Eustadi Atanasi Ngatale, na 5 Hassan Athmani Fatiu, 6 Steven Masele na 7 Patrobas Katambi.